Alisema ya kwamba masikio yenye sikii dawa itakufa, na wakasema ya kwamba asiyesikia la mguu litavunjika guu, na wakasema tena asiyefunzwa na mamake hatafunzwa na ulimwengu. Na hatimaye sisi kama Wanakenya tunafunzwa sasa na ulimwengu, na ulimwengu ni uongozi mbaya ambayo tuko nayo katika kwenye mamlaka. Na kwa sababu hatukusikia la mguu, sasa tunalivunjika guu. Wengi wanagandamizwa na risasi ambao sisi wenyewe tunanunua na tunalipa askari. Sasa wamegeuka ya kwamba wanatuua kama wanyama. Hayo ndiyo ambayo nimesema kwamba asiyesikia la mguu lavunjika guu, na asiyefunza na mamake anafunzwa na ulimwengu, na hatimaye Wakenya sasa wanafunzwa na ulimwengu, na masikio yenye sikii da ya kufa. Bila kupoteza wakati, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Tazama hii video.
Wezi ni wezi, wametuona mpaka mahindi wamemaliza, wale wanalia kule nyumbani. Wametuzoea, wanatuibia mpaka sisi. Na unajua watu wakiiba, juzi niliuliza kwa sababu walinipigia simu wakaniambia, sasa wewe naona unaanza kukoroga mambo na mimi naomba kura 2022. Nikamwambia wewe, maombi yangu Mheshimiwa Keter, kwa sababu mimi nataka kuwa rais hata mimi siku moja. Wewe ukipata nafasi, watu wa Kenya watachukia jamii yetu ya Kalenjin wakifikiria sisi ni wezi kama wewe. Nikamwambia kama kuna mtu anakuombea usipate nafasi ya kuwa rais, ndio mimi wa kwanza, kwa sababu there is nothing like a tribe. You don't steal on behalf of a community. Ukiiba na ununue helicopter unajiandikisha wewe mwenyewe. You don't register in the name of Nandi Nation, then Kalenjin, Kipsigis or Tugen. You register on behalf of yourself and your family.
Alfred Keter. Mheshimiwa Keter aliyekuwa mbunge wa Nandi Hill alijua William Ruto sana sana. Alfred Keter alijua William Ruto kabla achaguliwe, kwa sababu Ruto alikuwa ni mtu wake sana. Na iwapo wengi wetu tungelisikia Alfred Keter yale ambayo alikuwa anasema, hatungefika huu kilio, majonzi, kusiaga meno na kunungunika, na wengi kupoteza maisha yao kwa sababu uongozi duni, uongozi mbaya. Nilitangulia kusema kwamba masikio yenye sikii dawa ya kufa ama itakufa, ya kwamba haya yote ambayo nasungumuza ni kana kwamba tulionywa na Uhuru Kenyatta kwa kuchagua William Ruto. Tukaonywa sana na Alfred Keter kuchagua William Ruto. Na haswa jamii ya Central walisema kwamba Uhuru Kenyatta ni mlevi, Uhuru Kenyatta afahamu uongozi. Na leo hii maandamano inafanywa sana maeneo ya Milima Kenya zaidi. Tumeona kesi ya supermarket ikichomwa ikibomolewa. Tumeona Muguna supermarket naona tukichomwa ikibomolewa. Na kwa sababu uongozi mbaya ambao tulionywa sana na mtangulizi Uhuru Kenyatta na mbunge wa Nandi Hill Mheshimiwa Keter Alfred. Ndugu zangu wa Kenya, iwapo kama tutabadilika tabia zetu ya kwamba tukienda kuchaguzi tunaenda ya kwamba kuna watu fulani ambao wanafaa kupewa adhabu, bado tutaumia sana na tutaumia zaidi kushinda namna tunaumia sasa hivi, kwa sababu iwapo William Ruto atakayerudishwa katika kwenye ofisi mwaka 2027, number 1, hata kuja kutafuta kura mwaka 2032 kwa sababu anamaliza muhula wake kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Number 2, kuna ubabe ambao wengi wataumia kwa sababu kiuchumi, kimiradi na kisiasa. Na kwa sababu tunaona hulka ya Mheshimiwa Rais ni hulka ambayo haifaidi mwananchi yoyote. Mimi ningependa kuuliza Mkenya, namna ya kubadilika ni namna ya kusikiza na kujua kwamba huyu ni kiongozi, huyu ni mwanasiasa. Kwa sababu leo hii ukijaribu kuambia Wakenya wengi ya kwamba tuchague jamii kutoka Kalenjin, watakwambia hapana, haiwezekani. Haitawahi wezekana. Na kwa sababu wanalinganisha uongozi wa William Ruto, wanalinganisha uongozi wa Daniel Toroitich arap Moi, wakishikanisha pamoja, wanaona tabia ya serikali ya William Ruto Na uongozi wake inafanana namna na uongozi wa Daniel Toroitich Arap Moi. Ndugu yangu Mkenya, kuna watu katika kwenye jamii ambayo huwa inachafua jamii, ama kuna mtu mmoja ambaye ni mtundu, tabia yake inafanya mchukie ama watu wengine wachukie nyinyi bure. Ndugu zangu, lazima tuseme ukweli namna jinsi ilivyo. Ukiangalia namna maandamano inafanywa Central Kenya ni kitu ambayo haijawahi fanyika. Na hii maandamano, kuna baadhi ya wanasiasa kutoka maeneo ambayo si Mlima Kenya ambayo wanajaribu kubrand jamii ya Mlima Kenya ili ionekane ya kwamba wao ndio wanaleta vurugu, wao ndio wanaibia na wao kwenyewe, na wao ndio wanaharibu biashara ya wengine, na wao ndio wanafanya watu ambao wanapoteza maisha yao. So hizi vitu zote ambazo tunazungumzia lazima tuzungumzie kimakini na kipana kimarefu, ya kwamba sisi kama Wakenya ndio tunafanya uchaguzi ya Kenya inaharibika, kwa sababu tunaenda katika kwenye debe na feelings. Huyu hajatahiri, hafai, hana uongozi, ni mtu ambaye anafanya maandamano, huyu ni mtu ambaye anatusumbua muda mrefu, lakini hatuangalii ya kwamba huyu akipewa nafasi ya uongozi atabadilisha taifa la Kenya kijumla na wananchi. Hatuoni haya. Tunapiga kura na feelings, tunapiga kura na mirengo ya ukabila. Na haya mirengo zote ambayo tunafanya naye siasa ndio mirengo ambayo sasa hivi tunajuta. Mimi huwa nauliza kitu kimoja. Kwa nini saa hii jamii ya Mlima Kenya wanasema Ruto must go? Hiyo ndio kitu unafaa kujiuliza. Why? Na wao wenyewe ndio walichangia kuchagua William Ruto. Na wao wenyewe ndio walikuwa mstari wa mbele kuchagua Ruto na kupiga mayowe kusema kwamba haya mtu ambaye tumechagua na Mungu. How comes leo hii Ruto anapingwa hadi na wananchi kule Mlima Kenya? Wacha wanasiasa, wananchi wanasema tuwezi tena kudhubutu kuchagua William Ruto kama rais wetu. Kwa sababu gani? Wali-ignore Uhuru Kenyatta. Number 2, jamii ya Kikuyu wanafaa kukuwa na shukran na kuheshimu viongozi wao. Namna walidhalilisha Uhuru Kenyatta si nzuri hata kidogo kulingana na mimi. Kwa sababu waliona Uhuru Kenyatta ni mtu useless, mtu jinga, wakasema kwamba Uhuru Kenyatta wanawauza kwa mtu wa maandamano, mtu wa fujo, mtu wa vurugu, mtu ambaye nia yake na ajenda yake ni kuharibu uchumi na mali ya wengine. So leo hii wengi wanasema Uhuru Kenyatta ni mzuri, include Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wanasema ya kwamba Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu, hatutaki mtu ambaye anatukana Uhuru Kenyatta, hatutaki mtu ambaye anadhalilisha Uhuru Kenyatta, tutafuata na tutalinda Uhuru Kenyatta. Baada ya wao wenyewe kufanya makosa ya kuchagua William Ruto na feelings, sasa wanagundua ya kwamba William Ruto sio rais ambayo anafaa kuongoza taifa la Kenya. The same same way kule Kalenjin, kule Rift Valley, pia watu wanaumia kwa sababu unaona kama biashara ya mahindi, hilo ndio biashara kubwa ambayo inafanywa kule Rift Valley, kilimo ya mahindi, na unapata kwamba kuna wanasiasa ambao wanaagiza mahindi kutoka nje ya Kenya. So unashindwa kama mtu anaweza leta mahindi kutoka Mali, huyu mtu ako na nia njema na ni mtu ambao unasema ni kiongozi wenu. So haya waliambiwa wakati uchaguzi, wakasema kwamba William Ruto mtoto wetu. So sasa hivi ndio wanagundua kwamba this man si chaguo bora kwetu, hata kama ni kabila yetu, lakini hatufai. Ndio maana nasema kwamba iwapo kama tutabadilisha siasa ya Kenya, tuwache kupiga kura na feelings, tuwache kupiga kura na machungu, tuwache kupiga kura na mirengo, bado tutatengeneza Kenya. But iwapo bado bado tutapiga kura na feelings na machungu na ukabila, bado bado tutarudi pale mahali ambapo tunalia siku leo. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Kama ni mara kwanza na kuomba nipe support, subscribe, like, comment, share. Mkenya, jambo la mwisho ambalo nakuambia kwamba tafakari. Uchaguzi ni nini? Hiyo ndio nakuuliza kama Mkenya, uchaguzi. Uchaguzi ni nini? Uchaguzi ni kupiga kura na feelings, ama uchaguzi ni kupiga kura kijamii, ama uchaguzi ni kupiga kura kwa sababu jamii ile haijatahiri, ama jamii ile ni mtu wa maandamano, ama jamii ile ni sisi ndio tulipewa uongozi wa taifa la Kenya. Tafakari ya babu Mkenya. Usipo tafakari, bado tunarudi pale pale mahali ambapo tumeachia. Langu jina ni Mjukuu Masikio Nyasikida ya Kufa.